Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuweza kuipata Ramadhani, kisha kutuwafikia kuiweza kuipata Jumaa ya kwanza ndani ya Ramadhani, kwa sababu fil haqiqa wote ambao kwamba waliwahi Ramadhani iliyopita, mwaka uliopita, hakuna mmoja wao ambaye kwamba alikuwa ajihadithia nafsi yake kwamba huenda akaikosa Ramadhani hii ambao kwamba mimi na wewe tumewafikiwa ndani yake kuwepo. Wengi katika ndugu zetu wamefariki baina ya Ramadhani ile na Ramadhani hii, na hawakuwa wanatarajia, hazikuwa katika mahesabu zao kwamba next Ramadhan sitaiwahi. Kama vile mimi na wewe sahii hatuwazi kwamba next Ramadhan sitaiwahi. Kila mmoja yuko ndani ya Ramadhani sahihi akitaraji kwamba bado kuna Ramadhani nyingine kadhaa ataziwahi, lakini wama ta'lamu nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, nafsi haijui keshoke itapata nini, itachuma nini, wala haijui itafariki juu ya ardhi gani. Anayemiliki nafsi zetu ni Allah jalla jalaluhu, na yeye ndio katupatia mimi na wewe fursa ya kuiwahi Ramadhani kama hii, na si mchezo, bali zaidi kwamba kando walofariki Rajab, Shaaban, sasa hivi leo, jana tunasikia vifo kila kukicha. Ukifungua mtandao tu leo asubuhi nafungua mtandao, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kwanza, nashuka pili chini napata ya pili, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya tatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, msichana mdogo 20 years nadhani itakuwa takriban. Mimi na wewe ambao kwamba tumekaa murtahil bal, Mola katuneemesha, tupiga mahesabu kwamba bado ni vijana, bado ni watoto, bado hatujawazeeka, kwa hivyo bado tutaishi miaka mingine mengi. Tuombe Mola subhanahu wa ta'ala atuhuishe katika taa na atufishe katika taa na aturuzuku husnul khatima ikifika wakati wetu, na warahamu wote ambao kwamba waliotangulia mbele za haki. Maudhui yetu ambayo kwamba tumepangiwa leo ni malengo ya saum, maqasid as-sawm. Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala wa azumat makanatuhu wa qadruhu subhanahu wa ta'ala, haamrishi jambo lolote na haweki kitu chochote na hafanyi jambo lolote bila ya hikma. Asema Mola subhanahu wa ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Je, mulidhania nyinyi, mulipiga mahesabu ya kwamba sisi tumewaumba nyinyi abatha? Alabath mustahil na Allah subhanahu wa ta'ala. Abath ni kufanya jambo bila ya maana, kufanya jambo bila malengo, kufanya jambo bila ya hikma yoyote, na hii ni mustahil kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawezi akafanya jambo lolote isipokuwa ana hikma ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kwa nini katupatia macho mawili hakutupatia jicho moja. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kwa nini macho yetu haya akayaweka kwenye kichwa hakuyaweka kwenye matumbo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma katika kila kitu ambacho kwamba anakitenda katika ulimwengu kama huu. Kwa hivyo kujiuliza kwa nini Mola subhanahu wa ta'ala katufaradhishia sisi, mimi na wewe, saumu? Kwa nini atake kwetu Mola subhanahu wa ta'ala tujizuie kutokamana na kula na kunywa na kufanya starehe zetu baina ya fajri mpaka maghrib? Je, ni kwa fikra ya kwamba ataka tu kutusumbua? Ni punishment hii? Maanake wengine husema ni punishment hii saumu, ama ni yapi malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka mimi na wewe kuanzia alfajiri ya Mola subhanahu wa ta'ala mpaka magharibi tuwe hatuwezi Kufanya yale ambayo kwamba yalikuwa ni ya halali kwetu sisi, licha yale ambayo kwamba ni ya haramu kwetu sisi. Chakula ambacho kwamba ni halali kwako wewe kukila, chakula chako ulichokichuma kwa njia ya halali, kinywaji chako uliokipata kwa njia ya halali, mke wako uliomuoa kwa njia ya halali ukapata kuweza kustarehe naye kwa njia ya halali, yote haya yamezuiliwa, yote haya yamekomeshwa, na tumeambiwa tusiyakaribie kuanzia fajr mpaka maghrib. Hikma ni ipi? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atunyime yote hayo? Cha kwanza, hikma au maqsid au malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo lolote analolifanya, kuna malengo ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ameyanas, ameyataja katika Qur'ani yake, ama Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika hadithi zake, na kuna maqasid na malengo mengine ambayo kwamba Mola hakuyataja, kayawacha ili wanazuoni ambao kwamba wamebobea katika elimu waweze kuyatoa ama kutoa malengo kama hayo katika nusus za ayat na alhadith an-nabawiyya. Ibada hii ya saum ambayo kwamba tumefaradhishiwa mimi na wewe, malengo yake yako sampuli mbili. Malengo ambayo kwamba Allah jalla jalaluhu na Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika aya na hadith, na kuna malengo ambayo kwamba wanazuoni wameyapekua wakayatoa baina suturi al-ayati wal ahadith, ma waraa al-mastur, yaliyoko nyuma yaliyoandikwa. Maqsad ya kwanza Mola subhanahu wa ta'ala aeleza katika Qur'an, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mola aeleza kwamba enyi mlioamini, mmefaradhishiwa na mmeandikiwa juu yenu nyinyi as-siyam, kufunga, kama vile walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Malengo, madhumuni, maqsid ni la'allakum tattaqun, ili muweze kupata kucha. Na tattaqun ni fi'l mudari' ambayo kwamba yahitaji, ni fi'l mutaaddi. Fi'l mutaaddi yahitaji maf'ulun bihi, yani ni fi'l ambayo kwamba yahitaji maf'ulun bihi kwa lugha ya Kiarabu, kwa maana muche nini? Kwa hapa kwa mtu aulize la'allakum tattaquna madha, ili muche kitu gani haswa? Mola asema la'allakum tattaqun, ili muche, tuche nini ya Allah? Hii imewachwa wazi ili iweze kuingia ndani yake kila aina ya tarhib na alkhawf min Allah ambayo kwamba inaweza kupatikana ndani yake, ili tumche Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuche na tuogope moto wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuche na tuogope ghadab zake Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tattaqun. Attaqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tukaririwa katika kila khutba za Ramadhan na muhadharat za Ramadhan kwamba maqsid ya saum kubwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mmoja aweza kuwa anajiuliza haswa ni maqsid gani ambayo kwamba ni kwa implementation gani na kwa namna gani na sura gani ya kiamali ambayo kwamba inaweza kutufahamisha sisi hakika ya matunda yanayopatikana katika siyam inafungamanika vipi, yani ni kitu gani kinafungamanisha saum, mtu kufunga na kuchuma na kupata na kutunda taqwa. Kitu gani kinafungamanisha mimi kuacha kula kwangu na kunywa kwangu na kufanya starehe zangu ambacho kwamba kinaleta matunda ama kinazaa matunda ya taqwa? Na hii utaiona pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama anapopokea hadithi ya Mola subhanahu wa ta'ala akisema, kullu amali ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, kila amali ya mwanadamu ni yake yeye isipokuwa funga. Funga, asema Mola subhanahu wa ta'ala, ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, min jaza yujzi fa ana ajzi bihi. Mola asema kwamba mimi ndiyo naelipa. Je, Mola akisema kwamba asiyam ndiyo yangu mimi, ina maana sala na haj na zaka si zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala? La hasha wa kalla, ibadat zake zote Ibadat zote ni zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tunavyosema Baitullahi al-Haram, ile Kaaba, tunasema Kaaba ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani haya misikiti mingine si nyumba za Allah? Bala ni za Allah. Bali hizi nyumba tunazoishi ndani yake sisi, mimi na wewe, si nyumba za Allah? Bala. Kila kitu ambacho kwamba kipo juu ya ardhi hii, ardhi wa ma fiha, yote ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huku kujihusishia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, as-siyam ni mahdhu takhsisin wa mahdhu tamyizin, ni kuihusisha na kuipatia fungu la specialization kwa ibada ya saumu kwamba ni jambo la kipekee. Vipi ni jambo la kipekee? Mola Subhanahu wa Ta'ala asema asiyamu li wa ana ajzi bihi. Ibada ambayo kwamba inatupeleka katika matunda ya taqwa ni kwamba katika ibada ya saumu ni ibada pekee ambayo kwamba hakuna mtu katika dunia hii hajakuona wewe aweza kushuhudia juu yako wewe kwamba umefunga au hujafunga. Anayejua uhakika wa kwamba wewe umefunga au hukufunga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, yani kwamba hii siyam mimi ndo najua uhakika wake kwamba fulani kafunga fulani hajafunga. Anayetambua yote hayo ni nani? Ni Allah jalla jalaluhu, hakuna mwingine. Leo mimi naweza nikadhihirisha madhari yangu kwa sura ya kwamba nimechoka, nasikia yani vingine vingine, nasikia vibaya vibaya, nasikia kusinyika sinyika, mnyonge, kichwa cha uma, ukareact kila reaction ambazo kwamba zitaweza kuonesha kwamba wewe umefunga. Kukawa wale watu wote wanaokaa na wewe wakajua bwana fulani huyu kafunga, mashallah, hali yake si mbaya, amefunga. Lakini kwa hakika wewe ndo wajua kwamba ulikuwa umtoka kula nyama kabla hapo, umtoka kunywa maji kabla hapo, wewe ndo wajua umefanya kitu gani. Hakuna mwingine ambaye kwamba aweza kujua na akaapa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe hujafunga isipokuwa ni wewe nafsi yako. Kwa hivyo ndio maana ya kwamba asiyamu li wa ana ajzi bi. Leo hii ni kipi kinachomzuia yule ambaye kwamba kachoka katika sehemu ya jua kali, kapigwa na jua, kachoka, hajifai, taabani, atamani tu tama moja la maji, alafu aona kila aina ya maji ambayo kwamba iko mbele yake, maji kampuni tofauti tofauti, aina ya juice tofauti tofauti. Anao uwezo, si kwamba ni hana uwezo, anao uwezo wa kununua lita 5, lita 20, lita 1000 ya maji akanywa. Lakini kipi kinachomzuia kwamba nisinywe? Ni muraqabatullah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu anahisi kwamba ni Allah jalla jalaluhu anayemuona. Kwa hivyo istihabu halati almuraqabati ma'aka fi khilali ayami shahri Ramadan yurithu thamarata taqwa allati ta'ishu biha mada alhaya. Kule kufuatiliza, kubeba, kuvuruta hali ya almuraqaba. Muraqaba ni kuhisi na kuwa na shuur ya kwamba Allah jalla jalaluhu ndio yuaniona mimi, nimewacha kunywa maji haya kiuhakika, sababu si nyingine isipokuwa ni kwamba Allah jalla jalaluhu yuanitazama na yuaniona, si kwamba fulani yuaniangalia, la. Kwa sababu zile swala zetu waweza ukaswali wewe ukatawilisha swala yako khushu', lakini kwa sababu fulani yuko karibu na wewe au kwa sababu watu wakuone kwamba wewe wawahi swala. Kutoa zaka, utatoa zaka, yule aliyopokea at least yajua kwamba wewe umetoa zaka, yani si siri tena. Kwenda haji, utakwenda haji, wale wanaotufu na wewe wanajua kwamba wewe umekuja haji. Lakini asiyam, asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kwa hivyo hii ndiyo hali ambayo kwamba mja atakaniwa aishi nayo ndani ya Ramadhan. Siku ya kwanza anafunga, anawacha kila aina starehe, kwa sababu Allah amemwambia awache, na aweza akajificha akafanya yote anayotaka kuyafanya, lakini hayafanyi kwa sababu Allah jalla jalaluhu yuamuona na yuwahisi kwamba Allah yuamuona. Hii itambeba yeye katika hali hii, ikawa yeye yuko katika hali hii katika kila aina ya muamala wake, katika kila aina ya ibada yake, akawa akiswali yuwaswali kwa hisia ya kwamba Allah jalla jalaluhu yuaniona na yuaniangalia, kwa hivyo ni swali kana kwamba niko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itamvuta yeye kwenda katika muamala wake, kazi yangu hii naifanya, sifanyi ghish ndani yake, sifanyi khiana ndani yake, sifanyi aina ya utapeli ndani yake, kwa sababu Allah Jalla jalaluhu, yule ambaye kwamba nimefanya mazoezi ya kutambua kwamba yeye waniona katika msimu wa Ramadhani wote huu, bado yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala yuaniona nikiwa nafanya kazi zangu hizi, nikiwa nafanya biashara yangu hii. Hii ndiyo maana ya istishab halat almuraqabati min Allah jalla jalaluhu fi nafsika wama anta alayhi. Kwa hivyo wewe kwamba daiman tash'uru bilmuraqaba min Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna wakati ambao kwamba wewe unaweza ukajificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, almuttali' ala kulli shay wa ya'lamu wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumati al ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Yote Allah subhanahu wa ta'ala yako mbele yake, hayo anayatambua na anayaona. Kwa hivyo maksudi ya kwanza ya muhimu ya msingi kuliko makasidi yote mengine ni kutambua kwamba thamara na matunda ya ibada yetu ya saum yatakaniwa izalishe takwa, na takwa hii itazalishwa ikiwa mimi na wewe kuanzia mwanzo wa ibada ya saum tangu Ramadhani mosi mpaka Ramadhani mwisho, kwamba tuwahisi hali ya kwamba Allah jalla jalaluhu yatuona na yatuangalia na yatufuatilia, ajua hali zetu, tukawa tunafanya zile ibada zetu kwa mfumo huo ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudi ya pili ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika saum, ambayo kwamba ni maqsid mustanbat am maqsid mafhum min ahkam sharia. Mola subhanahu wa ta'ala katika ibada ya saum ataka kutufunza sisi kuchuma ada ya kutambua kutaka kwetu, kwamba sisi tuna kitu kinaitwa irada, al-irada al-haqiqiyya al-munba'itha min anfusina, kwamba leo mimi nikitaka kweli kufanya kitu naweza kufanya, na kwamba mimi leo nikiwa nataka kufika hali ya juu ya kimaisha, sawa ya kidunia na sawa ni ya kiakhira, lazima niweze kuacha kitu ili nichume kitu. Lazima nikubali kuacha jambo ili nipate jambo lingine. Na hii ni sunnatul alhaya alkauniya, kwamba kila alofaulu katika maisha haya, walofaulu kidunia pia walikuwa ni maprofesa, ni wasomi wa hali ya juu, ni madaktari, ni mainjinia, na waliokuwa ni matajiri wamepata pesa, na waliokuwa wamefaulu katika maisha yao ya kidunia, kuna mambo wameyawacha ili wafike katika malengo kama hayo. Mtu amewacha kula kwake, amewacha mathalan kulala kwake, yuwakesha usiku mchana, yuwasoma, yuko na stress za kufikia jambo lake. Kuna mambo kayawacha kusudio kufika katika malengo yake. La budda fi kulli tariqin min muawiqatin wa aqabatin tatajawazuha litasila ila hadafika. Kila njia kuna vitu ambavyo kwamba vinakukabili, unatakiwa wewe uyapite ndio ufike katika malengo yako. Sawaan malengo yako ni Allah jalla jalaluhu na sawaan malengo yako ni ya dunia. Ikiwa mimi na wewe twaweza kwa ajili ya malengo ya kidunia kujizuia na kujinyima mambo yetu tuweze kufika katika malengo ambayo kwamba tumeyaweka katika maisha yetu, kwa nini tusijizuie yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katukataza ili tufike katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hii sana inachanganywa na fikra ya huria, kwamba Uislamu unamkataza mtu kuwa na huria na freedom. Maanake sasa hii ndo trend, kila mmoja ataka huria, na Uislamu unamzuia yeye kuwa na huria kwa mafumu yake yeye. Suala ni kwamba leo mama alokuwa na mtoto wake mdogo, kamuona mtoto wake kwa hali ile anavyokwenda, anaenda kuangukia na kutumbukia katika shimo, kaenda kamzuia, kamshika, itakuwa amemnyima huria yake ama itakuwa amempatia huria? Manake sisi tunapoishi ni kwamba tunaishi ikiwa tunakuwa katika hali ya maasi, tunaangukia katika hawia, katika shimo la moto la adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile sharia alotuwekea anatuchunga sisi, anatulinda kutokana na kuangukia katika hali kama ile. Mola asema subhanallah, Mola asema subhanahu wa ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, na mlikuwa mko tayari karibu na kuangukia katika shimo la moto, kawa yeye Mola subhanahu wa ta'ala anatuokoa. Kwa hivyo irada ya hakikia ambayo kwamba almunbathiqa min anfusina, inayotoka kutokana na nafsi zetu, ni kwamba tutambue sisi twaweza. Leo hii wewe ukiwa na mwili wako hauko unavyotakikana, kwamba ni umenenepa sana ama hali yako huko radhi na mwili wako, utafanya kila mbinu, utaacha chakula, utakwenda diet. Kwanza umejinyima ili ufike katika malengo yako ambayo kwamba unayataka, sio? Umekwenda diet muda wote huo. Je, hiyo ni punishment kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? La. Je, na wewe ukifanya vile huo wajipunish? La, haujipunish. Wewe wajua kwamba mimi nafanya hivi kuna matunda nategemea kuyapata. Waenda gym wajibebesha kilo 100, sijui kilo 20, dhiki zote hizo wapitia kwa ajili ya madhari yako ambayo kwamba wataka uonekane nayo ndani ya maisha, na huchukulii kwamba yote yale ni punishment juu yako wewe. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kukuambia wewe wacha chakula na wacha kinywaji chako na wacha mke wako wa halali katika mchana wa Ramadhani ili upate kutunda matunda ya attaqwa, unaona kwamba umebanwa katika sharia. La hasha wakalla. Kwa hivyo hii ndio maana ya al-irada al-haqiqiyya. Wewe madamu umeamua unaweza kuacha kile cha halali, chakula chako cha halali umekiwacha, kinywaji chako cha halali umekiwacha, mke wako wa halali umemwacha katika mchana wa Ramadhani kumtii Allah jalla jalaluhu, basi kile cha haramu utakiwacha, hautopora, hautoiba, hautotapeli. Kile cha mke ambao kwamba ni wa haramu hutomkaribia, kinywaji ambacho kwamba ni cha haramu, ni pombe, ni maila dhalika, hutokaribia, kwa sababu madamu uko na kule katika moyo wako kuna ile irada ya kwamba mimi naweza kuacha hiki cha halali, kwa nini nishindwe kuacha hiki ambacho kwamba ni cha haramu? Kwa hivyo haqiqatu sawm na maqsad as-sawm al-asli ni at-taqwa min Allah jalla jalaluhu, na haya yote mengine ya kufikisha wewe na ya kubeba wewe kufika katika hali ya at-taqwa min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dhiki ya wakati nitafupisha maqsad yangu haya, maqsad ya somo haya niliyotaka kuyaongelea kwenye sifa moja ambayo kwamba saumu inatufanya sisi tuweze kufanya atakhalluq bi sifati min sifati Allah jalla jalaluhu. Unaweza wewe kuweza kujipamba na sifa katika sifa za Allah jalla jalaluhu, nayo ni al-istighna, kuwa wewe hutohitaji kitu, kwamba Allah jalla jalaluhu hahitaji chakula, hahitaji kinywaji, hahitaji mke, hahitaji mtoto, hahitaji chochote. Na wewe katika hali ya saum unajipamba na sifa kama ile ya kwamba wewe unaepuka kila kile ambacho kwamba ulikuwa una haja nacho, kujizoesha kukatika nacho, kutokuwa ni addicted nacho. Na chingine na lingine ambalo kwamba ni la muhimu sana ni kwamba tufike katika saum ya ahlullah, saum kufunga ambao kwamba wanaofunga ahlullah jalla ahlullah radhiallahu anhum ni kwamba yasumuna biruyati anwari alyaqini billah jalla jalaluhu wa yuftiruna biruyati llahi jalla jalaluhu, wanafunga kwa kuona. Sisi tufunga kwa kuandama mwezi, wao hufunga kwa kuandama kuona nuru ya yaqini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa maisha yao yote wao wamefunga, kisha hufungua kwa kumuona Allah jalla jalaluhu. Ndipo Mola akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lisaimi farhatani farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih, mwenye kufunga ana furaha aina mbili. Yule anayefunga kwa kuandama mwezi hufunga hufungua kwa kuandama mwezi wa Shawwal wa mfungo mosi, na yule ambaye kwamba anafunga kwa kuandama kumuona kwake na kuona kwake na kushuhudia kwake nuru za Allah jalla jalaluhu na alyaqin billah jalla jalaluhu, hafungui isipokuwa kwa kumuona Allah jalla jalaluhu katika siku ambayo kwamba wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Tumuombe Mola subhanahu wa ta'ala atufikishe sote katika uwezo na kudra ya kama hii na marhala kama haya na level kama hii ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila maisha yetu, katika kila hali zetu, tuweze kufika katika wale ambao kwamba siku hiyo nyuso zao zitakuwa ni zenye kumeremeta na zitakuwa ni zenye kumuona Allah jalla jalaluhu. Allahumma arzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.